Rais Putin ameuambia mkutano wa wanasiasa wa hadhi ya juu wa Urusi na jeshi kwamba Urusi itawatetea raia wa maeneo mapya ambayo inanyakua kutoka Ukraine kwa kila njia walionayo. Sherehe iliyofanyika katika ukumbi wa St George Kremlin inafuatia kura katika sehemu zinazokaliwa za majimbo mane ya Ukraine ambayo ni Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia ambazo zimeshutumiwa kuwa za uongo na kinyume cha sheria na Umoja wa Mataifa ambapo Ukraine na washirika wake. Bwana Putin amekuwa akitoa hotuba kali dhidi ya nchi za Magharibi akizishutumu nchi hizo kwa kuvunja mikataba na kutoiunga mkono Urusi. Pia amedai kwamba nchi za Magharibi zililipua mabomba ya gesi ya Nord Stream wiki hii. Akizungumza muda mfupi uliopita, amesema watu wamefanya chaguo lao na uamuzi wa kupitisha mikoa hiyo kuwa sehemu ya Urusi ni matakwa ya wakazi.
Результаты известны.
The results are known and the results are well known.
Люди свой выбор сделали.
Matokeo yanajulikana na matokeo yamefahamika wazi.
People made their choice.
Сегодня мы
The
Watu
подписываем
only choice.
wamefanya maamuzi yao.
России Донецкой
Wao wameamua kuwa njia ya pekee wanayotaka ni kusaini mkataba wa kujiunga na Urusi.
We're signing the agreement of accession to Russia, Donetsk People's Republic, Luhansk People's Republic, Zaporizhzhia Oblast and Kherson Oblast.
Walioidhinisha azimio hili ni watu wa Jamhuri ya Donetsk, watu wa Jamhuri ya Luhansk, Zaporizhzhia na watu wa Jamhuri ya Kherson Oblast.
I'm sure that the Federal Assembly will support the laws of formation of the four new regions in Russia, four new subjects of the Russian Federation, because this is the will of the laws of formation of the four new regions in Russia, four
Nina uhakika kuwa bunge letu la kitaifa litaunga mkono sheria za mataifa ya maeneo manne mapya ya Urusi, majimbo manne ya Jamhuri ya Urusi, kwa sababu hii ni matakwa ya mamilioni ya watu.
Потому что это воля миллионов людей.
new subjects of Russian Federation, because this is the will of millions of people.
Rais Putin pia ametoa onyo kali kwa Ukraine na washirika wake wa Magharibi akisema eneo lililonyakuliwa litalindwa.
И сегодняшние киевские власти должны относиться к этому свободному волеизъявлению людей с уважением и никак иначе.
And today's Kiev authorities should take this free expression of will with great respect and no other way.
Leo utawala wa Kiev unapaswa kuchukua uamuzi huu kama uhuru wa raia wa maeneo haya kwa heshima bila pingamizi yoyote.
This is the only way to peace. We will protect our lands with every possible means that we've got to provide the safe living for our people.
Hii ndiyo njia ya pekee itakayodumisha amani. Sisi tutatumia mbinu zote kulinda ardhi yetu na kutoa ulinzi na maisha bora kwa raia wetu.
This is a great liberation mission of our people.
Huu ni ukombozi wa ushujaa kwa raia wetu wote.
And no other way. This is the
Naam, ni rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumzia maeneo ambayo kwa hakika yamenyakuliwa kutoka Ukraine hatimaye kuingizwa katika himaya ya Urusi.